Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tayari timu nzima ya Wasafi iko huko Songea ambako watakinukisha kwelikweli kwenye Wasafi Festival. Na hapa bwana, kuna video ambayo Zuchu inaonyesha tayari wameshatua huko na wanatetemeka kweli kweli. Wanadai baridi ya hatari ipo huko. Baridi ya hatari kweli kweli ipo huko. Unaona bwana, lakini ndio hivyo, kazi lazima ziendelee. Utafanya nini? Kazi lazima ziendelee. Hata kama kuna baridi vipi, hata kama kuna nini, lazima kazi iendelee. So yeah, wameweza kufika huko timu yote ya Wasafi, na hapa kuna video mbalimbali ambazo zinaonesha tayari wameshashuka kina Baba Levo, kina Jux, kina Baba Levo, kina Diamond Platnumz, kina Zuchu, wote wameshafika huko. Sasa watu bwana wameanza kuzungumzia kuhusiana na Zuchu, jinsi ambavyo ametokea na muonekano wake. Yakaja akasema kapendeza leo jamani, nimependa kashepo chake chenyewe. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba na hayo matakataka kichwani kama kichaa. Huyu akaja akasema kwamba timu makasiriko unateseka sijui ukiwa wapi, ukiwa uvunguni au. Huyu akaja akasema jamani, hebu mwacheni mtoto wa watu. Kwa sababu kwamba niko napigwa kiyoyozi. Unataka picha. Anasema kwamba nikufurahishe. Anasema mimi niko hapa nimerelax na bando langu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba yale malapulapu yanayobaki kiwandani ndo katia kichwani. Huyu akaja akasema we sema ukweli, usifiche kwa shepu gani sasa hapo alionayo. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema tatizo kakauka mno. Halafu sasa yeye na bwana wake wote wamekauka. Sijui kinawatokea nini aisee huko ndani. Mifupa kwa kwenda mbele. Yakaja akasema kwamba kichaa maarufu na mwenye hela pia. Anasema usisahau haya maneno, hata kama unaona ameweka nywele kichwani ambazo hazieleweki, lakini ni kichaa maarufu mwenye pesa. Yakaja akasema ukiwa na hela uwe msafi jamani. Yakaja akasema kwamba we mwenyewe hata kujiposti shida, alafu unaongelea wenzako. Yakaja mwingine pia akasema kwamba wakati alimsema Mange Kimambi kakonda, anasema kwamba tofauti yake na Mange sijui ni nini kama sio mdomo tu. Kwamba kama sio ni ndogo tu. Okay. Yakaja akasema msanii wa kwanza mbaya kuwahi kutokea Tanzania ni Zuchu. Jamani. Yakaja akasema astaghfirullah, Mungu azidi Mungu Mwenyezi Mungu anakuona wewe mwanamke. Yakaja akasema kwamba hapana jamani, Queen Darleen naye ni mbaya. Yakaja akasema kwamba mbavu zangu mimi. Yakaja akasema yule demu ni mzuri kishenzi mno tu. Queen Darleen usimlinganishe na haka kasikoeleweka, ni kabinti au kazee. Yakaja akasema kwani we ni mzuri, uzuri wako uko wapi? Jiweke hata display photo tukuone ulivyo mzuri. Mwingine pia akaja akasema yani hiyo comment yako nilikuwa naitafuta sana, ni kweli huyu ndio msanii wa kwanza mbaya Tanzania akifuatiwa na Harmorapa. Kwa sababu kwamba mimi najijua sina wowowo kuvaa kibano hivyo sitakagi kabisa kuwasababishia watu dhambi bure moyoni, maana akili za watu sasa hivi zimetekwa mno na makalio. Yakaja akasema jealous is killing people, the more you talk the more Zuchu moves forward. Yakaja akasema kwamba shida akajishaua sana, akanajishaua sana. Kwa sababu kwamba jamani, Zuchu anayemvarisha ni nani? Sasa hizo nywele huko chini kwani huko kichwani vipi? Anasema kwamba hata mimi mzee hapa naweza kuwa design wake na akapendeza fresh tu. Yakaja akasema shida hapo nyuma kama kapigwa pasi. Yakaja akasema huyo yuko flat. Huyo yuko flat screen. Sio kishepu hicho bwana. Yakaja akasema kichwani hapana kwa kweli Zuchu. Yakaja akasema muhimu kudondokea tu, kwamba muhimu kudondokea tu. Yakaja akasema kwamba wenzako wametaka kukucheka wakakausha. Do. Yakaja akasema kwamba kupendeza kwamba kupendeza upende usipende kapendeza. Okay.
Kwa sababu kwamba kweli mashemeji ni wanafiki sana, wanamcheka kisirisiri. Yakaja akasema kwamba in Mangisi voice. Yakaja akasema bwege mtozeni, sijui maana gani. Yakaja akasema ila wewe ni mnafiki sana, leo Zuchu kapata shape. Kwa sababu kwamba Zuchu leo shape liko wapi mnaolisema jamani? Yakaja akasema kwamba mtaongea sana na bado. Yakaja akasema kwamba ila wewe aga sikuelewi, leo Zuchu ana shape. Yakaja akasema kwamba tuache unafiki jamani, shape iko wapi hapo? Yakaja akasema Diamond Platnumz sijui kampendea nini huyo. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz apewe maua yake. Enzi hizo wasanii kwamba enzi hizo wasanii wanapanda kibinyiko kwenda kutoa show. Leo jamaa anawapandisha ndege. Yakaja akasema hiyo gharama ametumia hapo bora angesuka yebo faster. Yakaja akasema kwani hiyo ni nini jamani? Yakaja akasema kwamba oh, watu mnaosema shepu iko wapi hivi hamjui hata Amweba ana shepu. Mwingine pia akaja akasema kwamba dreadlock style tunapatikana kimabibo, okay. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kiukweli Zuchu makalio ni changamoto. Yakaja akasema huo ni ushamba. Kwa sababu kwamba Zuchu na kuita tena Zuchu. Wowowo una sura kwamba wowowo huna sura huna. Kwani Mungu ana makusudi yake. Anasema kwamba amekupa tu kipaji cha kuimba basi, maana alijua ukija duniani utaringa sana. Akikupa kimoja akakupa kimoja kuimba tu. Anasema Zuchu wowowo ndo kila kitu jamani kwenye jamii hii ya leo. Yakaja akasema Zuchu leo jamani kapendeza. Haya.